Hivyo kwanza naomba nitoe shukurani kwa THRDC kwa kutualika sisi hapa kwa kushirikiana nasi kusema la kweli, kwa sababu tangu walipokuwa wakiandaa mafunzo haya tulikuwa tuko bega na bega. Kwa hivyo naomba nitoe shukurani zangu, na vile vile kama alivyotangulia kusema mwenzangu, naomba tushukuru Zanzibar University kwa kuwa pamoja nasi kwa kutoa ukumbi wao, lakini na pia kutusaidia kwenye masuala yetu mbalimbali ya masuala ya msaada ya kisheria. Niseme tu kwamba idara ya msaada wa kisheria ni idara ambayo sasa ni changa, lakini si changa tena kusema la kweli. Tuseme mtoto, lakini mtoto ambaye mwenye mambo makubwa. Kwa hivyo idara ya msaada wa kisheria ina mwaka wa 4 sasa hivi, na ina jukumu lake kubwa ni kuratibu na kusimamia masuala ya msaada wa kisheria Zanzibar, na imekuwa ikifanya jukumu hilo kama nilivyosema mwaka wa 4 kwa kushirikiana na watoaji msaada wa kisheria mbalimbali, wakiwepo wenzetu za fedha na sehemu mbalimbali, wasaidizi wa sheria wa wilaya zote 11. Kwa hivyo hadi kufikia sasa idara imesajili takriban watoaji wa msaada wa kisheria 250, lakini tunajua kwamba wapo zaidi ya 250, lakini ambao wamejisajili katika database yetu ni 250. Na tuna wenzetu hawa watoaji wa msaada wa kisheria wamekuwa wanaleta ripoti kwa idara kila baada ya miezi 3 na kwa mwaka pia. Kwa hivyo nikifanya tunasema tathmini au nikifanya idadi ya watoaji wa msaada wa kisheria wananchi ambao walikuwa wamepatiwa msaada wa kisheria kwa mwaka 2021, basi tunasema kwamba jumla ya wananchi 4339 wamepewa ushauri wa msaada wa kisheria na jumla ya wananchi 163,026 hawa wamepatiwa elimu ya kisheria, pamoja na jumla ya watoto 65 wameweza kuwakilishwa mahakamani kwenye masuala mbalimbali ya sheria, na hii ni kutokana na ripoti ya mwaka 2021 2022. Kwa hivyo niseme tu kwamba ndugu mgeni rasmi, hawa walioko mbele sina haja hata ya kuwasifu sana, kwa sababu mwenzangu ameshasema mambo mengi, lakini kwamba tunategemea mafunzo haya yatawasaidia katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ambao wanaenda kuwasaidia wananchi katika sheria mbalimbali za Unguja na Pemba. Lakini niseme tu kwamba mafunzo haya kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa, mratibu wa kitaifa, ni mwendelezo tu katika kuwapatia mafunzo mbalimbali. Idara pia tumekuwa tunafanya mafunzo haya tangu kuanzishwa kwetu, tumekuwa tukiwapatia mafunzo ya refresher course mbalimbali watoaji wetu wa msaada wa kisheria. Kwa hivyo tunategemea kwamba hii itakuwa ni mwendelezo wa yale mafunzo ambayo sisi tumeanza na wenzetu wanaendeleza, na yataendelea kuendelezwa na hayatakuwa mwisho wake hapa. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba tuone kwamba mafunzo haya tukiyapata, basi sisi watoaji wa msaada wa kisheria pamoja na watetezi mbalimbali waliokuwepo hapa wa masuala ya haki za binadamu, tutayatumia mafunzo haya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Maana hiyo ni kwa nikisema kwamba tunawasaidia wananchi wetu kwamba tuzijue kanuni zetu, tujue sheria zetu, na vile vile tujue code of conduct ambazo zinatusimamia sisi kama watoaji wa msaada wa kisheria. Nazungumza watoaji wa msaada wa kisheria kwa sababu wengi sana ndio wako hapo, kwa sababu najua na wengi najua kwamba wengi mtafaidika na mafunzo haya. La mwisho niseme kwamba naendelea kushukuru THRDC, na kwa sura ninazoziona hapa mbele najua kwamba mashirikiano haya hayatumalizia hapa tu, bali tutaendelea kushirikiana katika kulisukuma mbele suala la msaada wa kisheria kwa wananchi wetu. Asante sana.